WhatsApp wamefanya mabadiliko makubwa kwenye status zake na sasa unaweza kuweka muziki wowote unaotaka unapoposti picha kupitia WhatsApp status. Oh, teknolojia imekuwa sana na nimesahau kukusalimia. Mimi ni Evidence Ndayanse kutoka Itigi TV na ninakuletea update kila siku, kila leo kwenye akaunti yetu ya YouTube. Endelea kusubscribe pamoja na kutazama Itigi TV Cable Network na tunapatikana pia huko. Nikukumbushe tu kwamba unaweza pia ukasogea hapa karibu na stendi ya zamani ambapo unaweza kukuta duka letu la Omega Fashion ukapata nguo za kiume na za kike za kupendeza kabisa katika msimu wote huu unaokuja wa sikukuu Pasaka pamoja na sikukuu hii ya Idi inapokuja, kwa sababu najua kabisa swaumu itakuwa kali sasa hivi. Pole sana na mfungo wa Waislamu, na wewe pia kama ni Mkristo umefunga kwa rezima, basi tuko pamoja sana. Majuma kadhaa yaliyopita nilikuwa nikifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na WhatsApp, na nikaja kugundua kwamba ukipata masahihisho mapya, ninamaanisha update mpya kupitia WhatsApp, unaweza pia ukaona hakuna utofauti mkubwa sana kama Instagram na TikTok, kwa maana ambavyo umekuwa ukiposti picha ama video kupitia WhatsApp status, unaweza kuchagua mziki wowote ule ambao unaohitaji, na kupitia hapo online unaweza kupewa miziki mbalimbali na kuitia kwenye sauti za picha pamoja na video, kitu ambacho kimekuwa ni surprise na kimekuwa kikivutia watu wengi ambao wanatumia status kwa mara nyingi kwenye WhatsApp. Jambo hili limenifanya niweze kukutana na mwanadijitali mmoja ambaye anaitwa Charles Stone, ambaye yeye amebobea zaidi kwenye masuala haya ya kiteknolojia na aweze kutueleza zaidi kuhusiana na swala hili.
Hii WhatsApp ni mtandao wa kijamii ambao unalenga kuhusiana na text transfer pamoja na media ambayo inamilikiwa na Meta. Ukija kwenye status unasema kwamba kuna mabadiliko wamefanya. Of course huwa wanafanya mabadiliko mengi toka wameanza kutengeneza. Hiyo ni kwa ajili ya kuongeza vitu pamoja na kuboresha huduma. Ni free text message app ambao ndo wamelenga hivyo vitu, ambapo wame replace ile ya MMS multimedia message ya kwenye simu za kawaida. Kwa nchi zingine ambazo wanaruhusu mitandao ya kawaida, unatuma tu kwa mtu, unaweza ukatuma picha, voice kwenye message, ambapo kwa nchi zingine kama huko sisi tumezuiliwa au baadhi ya nani zinakuwa ngumu, lakini kwa sasa hivi wameweka ambayo inaitwa RCS service kwenye messaging app kwamba unaweza ukafanya hivi kama kwenye WhatsApp, lakini still WhatsApp ndio inazidi kuwa na innovation mpya kila siku. Ndio kama hivyo wameweza kuweka sasa hivi unaweza ukaselect music ukaweka kwenye picha na ukaweza kupost.
Nadhani umesikia zaidi na ameweza kueleza mambo mengi ambayo yanahusu teknolojia, na hivyo sasa umeweza kupata vitu vingi sana. Mimi ni Evidence Ndayanse na hii ni Itigi TV.